Na Asiye akiwa anaelekea zake sokoni kwa miguu mdogo mdogo mpaka kuelekea sokoni, bwana mkubwa Kema alipata kumuona Asiye akitoka getini, kwa hiyo akamfuata bidada Asiye. Kumfuata bidada Asiye akamwambia hivi, Asiye, tafadhali tafadhali na kuomba tuzungumze. Asiye akamwambia nataka tuzungumze nini? Bwana mkubwa akamwambia sikiliza, ukweli ni kwamba hivi Helen alipata kutona. Unasemaje? Helen ametona, itakuwaje? Ambaye hivi tayari nishaeka mambo sawa, kwa sababu Helen baada ya kutona akaenda kumwambia mama yake, mama yake ananiambia mimi, nikamwambia kwamba mimi na yeye tulikuwa tunaongea kuhusu baba yake ni mgonjwa wa kansa, ila nakuomba Asiye, kuna mambo ya msingi nataka niyafanye sasa hivi. Akaambia mambo gani? Nataka niende mbali mbali sana na nyinyi wote, wewe pamoja na Helen. Nataka niende mbali nikaanze maisha yangu pamoja na watoto wangu. Nataka nimchukue Hamit, Ugur pamoja na Nergis ili nikakae nao mimi mwenyewe. Huku bidada ambaye itawezekana kivipi? Ambaye hivi ndio hivyo nilivyoamua. Tafadhalini naombeni mnielewe. Nimechoka, nimechoka. Inanibidi tu niende nikampe talaka bidada Helen ili niweze kuishi kwa amani na upendo, niyafurahie maisha yangu. Baada ya kumwambia mambo yote hayo, bwana mkubwa akamwomba bidada Asiye msamaha ili waweze kusamiana, waishi mambo fresh. Sasa kumbe wakati anakumbatiana, bidada Asiye pamoja na Kema walipata kuonekana na Zua. Sasa Zua anataka hangaika kutoa simu, apige picha. Bwana mkubwa kaingia zake kwenye gari, huyo na moto. Kwa bidada Zua akuambulia hata ushahidi wa picha. Upande wa pili, bwana mkubwa Rachi anataka sasa kubadilisha mapigo, aende mapigo ya kisasa. Bidada Merali naye akanunua zake viwalo fulani vitatu vinne. Jamaa akamwambia vipi hizo? Ah, hizo safi hizo zenyewe. Sasa bwana mkubwa Rachi anafika mpaka kwa yule muuzaji akamwambia, mwanangu, nimependa miwani yako, niuzie na hiyo miwani pia. Baada ya yote yale, bwana mkubwa Mahiri anamfuata bidada Zua na kumpa mkwara mkali sana. Akamwambia hivi, Zua, tafadhali nakuomba ukae mbali na maisha yangu, achana na Asiye kuhusu, hata kama nitaki, hata kama nifanye hilo wewe halikuhusu na halikumi. Ila bidada Zua alionyesha uking'ang'anizi wake kama Zuchu na kumwambia kwamba pia mimi sitaacha kukung'ang'ania, ila lazima nitakuonesha ushahidi kwamba Asiye sio mwanamke bora, ila ule upole wake ndio unakuzuzua. Sasa kwa upande wa pili, mama yake na Mahiri akiwa na bidada Asiye sokoni walipata kumuona askari ambaye anamjua mama yake na Mahiri, akamwambia hivi, Asiye nenda kajifiche, nenda kajifiche. Sasa yule askari anamwambia, vipi mama, habari yako? Salama sana. Vipi yule dada alirudi? Anambia yule dada hajarudi bana. Sasa kumbe bana, wakati mama yake na Mahiri anaongea na yule polisi, Asiye alikuwa anaona mtanange wote, anashuhudia kwa macho yake. Baada ya pale mama aliambiwa apelekwe na lift, ila akasema hapana, mimi nitaendelea kufanya manunuzi yangu hapa sokoni. Asiye kabidi achukuliwe na aondoke lile eneo la tukio. Hasa upande wa pili, bwana mkubwa Nekmi akiwa anakula maisha katika jumba la mzee Haruni, akamwona Alkan anajipitisha, akamwambia wewe dogo, njoo njoo njoo, hebu tubadilishe vinywaji visivitaki. Ah, bwana mkubwa akaona zile dharau, ila bidada ili dada akamwambia hivi, huyu kijana Alkan sio mfanyakazi wetu, ni mtoto tuambie, hata kama sio, lakini lazima na yeye ajue kunitumikia. Mwisho wa siku hii ada ikabidi amwambie hivi, achana na mambo Alkan, tuongee mimi na yeye kuhusu mahusiano yetu.